Nataka kumshukuru kabisa Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo alitenda juzi. Tumeona ya kwamba kweli amechagua mawaziri ambao watafanya kazi, ambao nia yao ni kuunganisha Wakenya, nia yao ni kuleta umoja katikati ya Wakenya, nia yao ni kuhakikisha ya kwamba pahali tumetoka hatutarudi, na gari ya Kenya haitapelekwa na rear view mirror, itapelekwa na kioo cha mbele, tukiwa tumeweka full light, tukiwa tunajua ni pahali gani tunataka kufikisha taifa letu la Kenya.
Na wakati mnapoomba pia muwaombee wale wako na shida na maombi, pia muwakumbuke katika maombi, Mungu awasamehe, kwa sababu maombi ni kuombea ama ni kuongea na Mungu. Yule mtu yote ako na shida na mwingine ambaye anaongea na Mungu, huyo mtu anahitaji maombi.
Mimi ni mwanasheria na nimesema wazi ya kwamba nitafuata sheria. Hatutapenda tuingize siasa kwa masuala ya sheria, na nafikiri wale wamekuweko mbeleni, they have politicized a legal process.
Tunataka uchaguzi unaokuja ufanyike katika hali ya amani. Hatutaki tena kukubali watu watupe mawe kwa wengine. Hatutakubali watu wachukue madebe ya petroli.
Kama tutachagua kiongozi manake ana maono, kama tutachagua kiongozi manake ana mapenzi, sifikiria wanang'ang'ania kiti ya rais, kuna mmoja anaweza nishinda.